Ndugu zangu, niwashukuru wagombea wenzangu wote, sio hawa watatu tu, hawa wawili na wale tuliojitokeza siku ya kwanza, maana siku ya kwanza tulikuwa 51, baadaye wenzetu wachache hawakurudisha fomu, lakini sote tulitaka kutumia haki yetu kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tulitaka kurithi nafasi ya ndugu yetu aliyetuacha. Mchakato umeendeshwa. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wote wenzangu waliojitokeza, na pengine ninyi mlikuwa hamjui, sisi kama wagombea hatukuwa na nongwa yoyote. Tulikuwa tunapigiana simu na maeneo mengine tukikutana tunakunywa chai pamoja na vocha tunatumiana. Sasa wakati mwingine wapambe huwa wanatangulia zaidi kuliko hata watu wanaogombea. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wagombea wenzangu wote. Nataka niwaambieni, mimi sasa mtu mzima na zaidi ya miaka 60, ingawa ukiniona unaweza ukanipa kaptula nikaenda Tabora Boys. Nataka niwaambieni ndugu zangu, kwa utu uzima wangu huo, mambo ambayo sasa yanaelekea ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu nimalize muda wangu salama. Mwenyezi Mungu akinichukua niende kwenye makao ambayo viongozi wangu wa dini wanasema makao yaliyo salama. Kwa hiyo sitaki nongwa na mtu yoyote sasa hivi. Wale ambao walifika mahali pengine kwa haki yao wakawa wanasema labda NKUMBA hatoshi. Sasa wengine kuwatambua ni ngumu sana, unajua hizi kura ni za siri, na bahati nzuri au bahati mbaya, katika vipindi vya uchaguzi utaletewa watu wengi, fulani hakutaki, fulani hakutaki. Unaweza ukagombana hata na wale watu ambao wewe unafanyia kampeni. Nilikuwa makini sana kwenye hilo jambo. Sasa nataka niwaambieni wale watu niliowajua, na nyinyi sasa msiwe na hofu, maana mtu mwingine anaweza akawa na hofu, hakuwa ananiunga mkono, tukakutana mtu anataka kuanguka. Tukikutana tusalimiane kama vile nilipigiwa kura na wanachama wote ambao wamekuwepo hapa siku ya leo. Nataka niwaambieni kuanzia leo, kama nilivyosema wenzangu, hakuna makundi Tabora. Tusonge mbele, tunahitaji umoja zaidi. Mchakato wetu wa uchaguzi ndani ya chama ni mchakato wa kidemokrasia. Mimi nitapendwa na watu wote, ni Mungu. Nataka niwaambie ndugu zangu, tunapofika mahali tunakwenda kwenye uchaguzi, maana yake unawapa watu nafasi wa kupime. Wengine inawezekana hawakujui vizuri. Sasa kazi yangu kubwa, bahati mbaya narudia tena, wale watu 100 na ningewajua au ndio ningeenda kujifunza kwao, jamani, kasoro yangu ni nini? Sasa bahati mbaya siwatambui. Maana hawa 1000 hawa wao wananijua, wale wengine hawanifahamu, inawezekana. Sasa kwa kutumia aidha vikao au chochote, nitajenga demokrasia ya kutosha kwa wanachama kutumia nafasi yao, kwa viongozi kutumia nafasi yao, vile vile kutukosoa na sisi viongozi pale ambapo tunafika mahali hatuendi. Sasa sisi tuliochaguliwa hapa mbele sio kwamba ndio tunajua kila kitu. Inawezekana nyinyi mnafahamu mambo mengi zaidi kuliko sisi. Tusaidiane kujenga chama chetu, na nitaendelea kuishi maisha ya kawaida. Namuomba sana Mungu asinivishe koti la uongozi nikashindwa kuheshimu watu.
Kwa hiyo nitawathamini kila mmoja kwa nafasi yake. Najua chama hiki ni chama kinacholea watu wengine ambao pengine sio wana CCM. Tutawalea wana CCM na tutawalea wasiokuwa wana CCM katika kuendelea kudumisha umoja wa mkoa wetu. Mwisho kabisa, naomba nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa na unyenyekevu nivishukuru vikao vya uteuzi.